Ndugu zangu watumishi wenzangu, na mimi niwashukuru kwa kuweza kuitikia kuja kukutana na nyinyi. Kwa nini nawashukuru? Nilipofika tumekuta tuna changamoto nyingi sana za kutosha ambazo mioyo yetu na vifua vyetu na vichwa vyetu ilitosha kabisa kutufanya tukanyong'onyea. Mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika halmashauri yetu mmefanya nyinyi. Kwa hiyo kama mmefanya nyinyi na yametokea, tafsiri yake nyinyi ndio mmefanya, na nina kila sababu ya kuwashukuru. Ndugu zangu, kama nilikuta walimu kwa muda wa miaka 5 mfululizo, walimu wa shule za msingi wananyoshewa vidole kwa kuwa wa mwisho, wananyoshewa vidole kwa kupasisha kati ya wanafunzi 100 wanapasi 58, 42 hawapasi. Leo tumefika mahali kati ya wanafunzi 100 82 wanafaulu. Tuna haja kuwashukuru, sina haja kuwashukuru? Jipigieni makofi tafadhali. Kwa walimu wangu wa shule za msingi, ninajua kuna mahali mmepanga kufika, ninajua. Lakini hata ili ongezeko mlilofanya la kufaulisha, mnastahili pongezi kubwa sana. Ni pongezi kwa sababu kumfundisha mtoto sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini nikasema mimi nazunguka zunguka hivi, wakati mwingine naenda kuwa peke yangu, wakati mwingine natembea mpaka kule Kawetele usiku, nakuta watumishi wangu ndiye anakusanya mapato pale, bali nafanya hivi, lakini anakamata gari. It's a very big challenge. It's a very big challenge. Ungesema tuna walimu wa shule za msingi, sekondari, tunao madaktari kwa maana kada ya afya, lakini kuna watumishi wengine wako chini ya kada ya utumishi, na nyinyi mnafanya kazi kubwa sana. Jipigeni makofi kama mpo. Mbeya, ukitaka kujua Mbeya imeinuka, uwe nenda Kawetele. Yes, mnaona kuna kibaridi kidogo hapa. Nenda Kawetele. That's the highest point kwenye hizi barabara nchi nzima. Ndio ya juu kuliko zote. Watumishi wangu huwa wanakuwa pale hata usiku wanakusanya mapato. Na mapato yale, ndugu zangu, nimefika 2018 nimekuta tumekusanya mapato asilimia 87. Mwaka uliofuata nilipofika tulikusanya asilimia 127. Mwaka huu tumekusanya asilimia 99.7. Tujipige makofi tafadhali. Sasa nikasema hivi, kwa mfano katika hali ya kawaida mimi nakutajia tumekusanya asilimia 127, wewe inakujaje yani? Unajua eh? It's very difficult eh? Kwa sababu unasema si mmekusanya, mbona mimi mfukoni sioni changes? Sio kwamba sielewi hilo, unaelewa eh? Mkurugenzi umesema tumekusanya asilimia 127. Sisi walimu mfukoni kwetu kuna nini? Umeelewa? Ni kazi ngumu. Kwa sababu zinakusanywa zinaelekezwa kwenye vipaumbele 1, 2, 3. Kwa hiyo nikasema, je, hawa walimu hawana madeni? Wanayo. Sasa hii pesa kasema tufanye kazi moja. Kuna madeni tumeyarithi pesa nyingi sana. Kuanzia 2018 kwenda mbele hatuna madeni. Kuanzia 18 kwa maana 17 kurudi nyuma kuna madeni na madeni makubwa ya walimu wa msingi na sekondari. Tumepanga kuanzia mwezi wa 9 na mwezi wa 10 tunaanza kulipa madeni ya walimu. Lakini jambo la pili, hivi huyu mwalimu tuta unlock namna gani potential yake ya teaching? No, how to unlock the potential kwenye teaching kwa mazingira nilikuwa nimetangulia kuongea. Lakini pia kana jiuliza, hivi kuna mwalimu ambaye hapendi mwanafunzi wake apate A? Eh? Yaani anashinda pale na chaki inadondoka, alafu anasema nafurahi umepata D. Asi nikasema wanayopata tuongezee, lakini hata wanachopata sasa hivi sio kwamba ninachukia. Na ndio nikasema hivi, basi kwa kila mwalimu ambaye somo lake litapata A, kila A ni shilingi 10,000.
Yaani ukiona umeingia darasani au kuingia darasani lakini matokeo yametoka, mwanafunzi amepata A, wewe ulikuwa likizo, wewe ulikuwa wako maternity, wewe ulikuwa nini, wewe hesabu idadi ya A kwenye somo lako, ndio fedha yako. Lakini walimu wanajua mwanadamu ameumbwa kwenye kitu kinaitwa normal distribution. Yaani ukichora hivi iko hivi. Kuna watu wachache hata ungefundishwa kwa kesha. Yaani mwanadamu alivyoumbwa, ukichukua tulivyo hapa ukatupa zoezi, utakuta kuna baadhi ya watu wachache lazima watakaa kwenye hali ambayo sio ya kawaida, kushoto. Uongo kweli? Kuna watu wengi katikati hapa ndio watakuwa wameperform sana, alafu kuna watu wachache watafanya extraordinary. That is a normal distribution kwa human behavior na human intelligence. Sasa kama hiyo ndio, kumbe ukitoa 10,000 kwa A peke yake utagundua utawahudumia watu wachache ambako skewed to the right. Kwa nimesema hapa kwa katikati, hata yule ambaye atakapata B anayo 5,000 yake. Kwa hiyo walimu wangu, nafikiri mpira niurudishe kwenu. Unataka A, chukua hela. Unapata B, chukua hela. Na ukweli ni kwamba hatutatoa adhabu kwa yule ambaye atapata F, kwa sababu naamini kama sio mlevi, kama sio kichaa, hakuna mwalimu anayependa mwanafunzi apate F. Mbeya DC oye! Watendaji wa kata sio wote, ila baadhi pia wana changamoto sana namna ya kuhudumia maeneo yao. Waliokwisha fika Irungu, nyanyua mikono tafadhali. Ambao hawajanyanyua wameshinda, kwamba ni wengi kuliko ambao tumefanya nini. Sio kwamba wataki kwenda Irungu changamoto. Kwenda Irungu sasa, wewe imagine kwenda Irungu changamoto, alafu kuna mtu anaishi pale pale, alafu ametoka kwao ni Mbarizi. Kwa hiyo tukasema kitu kimoja, tumeshamwambia afisa utumishi na wasaidizi wangu, kwa watendaji wa kata ambao wanatoka maeneo yenye changamoto za huduma za usafiri, wanaainisha kabla ya mwezi wa kwanza tunawanunulia pikipiki. Watendaji oye! Lazima tunatofautiana changamoto katika utendaji wetu wa kazi, si ndio jamani? Kwa wale ambao wako mbali, ngoja tuanze nao, tuone namna ambavyo mapato yetu ya ndani yanaweza kutusaidia kuboresha huduma na utendaji mzuri wa watumishi wetu.